Katika kutatua changamoto ya ukatili wa kijinsia hususan katika jamii za kifugaji zilizopo pembezoni mwa miji, wadau wa kupinga ukatili huo kutoka Baraza la Wanawake la Kifugaji wamegawa pikipiki 10 katika wilaya mbili mkoani hapa Arusha, katika wilaya ya Longido na wilaya ya Ngorongoro, kwa wasaidizi wa kisheria katika ngazi ya jamii ili waweze kuwafikia wahanga wa matukio hayo na kuweza kuyatatua.
Lengo kuu ni kuendelea kusaidia kumonita haya masuala ya ukatili na kuweza kuwasaidia hata wanawake pia wanao, kwa mfano wanawake wana kesi mahakamani, wakati mwingine anashindwa kuhudhuria pia kwa sababu anakosa nauli ya kufika. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba mwanamke anapata haki, mtoto anapata haki na wanaume pia wanapata haki, lakini kwa kutumia kufanya kazi za jamii. Kwa hiyo tutakuwa na makubaliano na wao, hao wameshapewa mafunzo na Wizara ya Katiba na Sheria wakishirikiana na Chuo cha Sheria Tanzania, na wamemaliza ile kozi yote ya paralegalism na pia wamesajiliwa na wizara hiyo hiyo, kwa hiyo wanatambulika. Kwa hiyo kazi yao kubwa kule jamii, hatuna wanasheria vijijini, wakati mwingine hatuna mawakili kabisa, inawezekana hata kata hiyo yote, lakini at least wao wana basic ya kutoa msaada wa kisheria kule vijijini. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuendelea kusaidia, kumonita na pia kutoa elimu na kutembelea mabaraza zetu za haki na uongozi wa wanawake kuhakikisha kwamba wanafanya kazi, wako active, kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokea kwenye mabaraza na kuendelea kufanya kazi na vikundi vyetu na pia kufanya kazi na afisa ustawi hapa wilayani ili kwenda kumpa kazi iwe rahisi.
Hawa watatusaidia kuwatoa kule ili waweze kuwaleta mahakamani kwa ajili ya swala la ushahidi. Vivyo watatusaidia kuwatoa point A hata kuwasogeza kwenye point B waweze kupata haki zao za msingi. Ukizingatia maeneo yetu ni maeneo ambayo very scattered, watu watakufika tu kwenye ofisi ya kijiji au ofisi ya kata pana umbali. Kwa hiyo tunawashukuru pia PWC kwa msaada wao.
Pikipiki hizi 10, halmashauri ya wilaya Longido ni wanufaika wa pikipiki 4, na hapa mkurugenzi wa halmashauri hii Steven Ulaya anatoa maelekezo kwa wasaidizi hawa wa kisheria waliopata pikipiki hizi kuweza kuwa waadilifu katika changamoto hiyo wanaoenda kupambana nayo ili kuweza kutatua changamoto hii ya ukatili wa kijinsia katika jamii hii.
Vyombo hivi kwa sehemu kubwa, najua vitafanya kazi nyingine, lakini kwa sehemu kubwa ni vizuri vikafanya kazi ile ambayo imetarajiwa. Tusivitumie vyombo hivi kwa ajili ya shughuli zetu za binafsi. Najua huwezi kutenganisha shughuli za binafsi na shughuli hizo nyingine za paralegal, lakini kwa sehemu kubwa zitumike kwa ajili ya madhumuni yale yaliyolengwa. Lakini kwa imani kwamba sasa yale matukio ambayo tulikuwa tunashindwa kuyaripoti kwa sababu ya mazingira ya utendaji wetu wa kazi kuwa magumu, maana yake ni kwamba yanaenda kurahisishwa. Tutapata taarifa nyingi za namna ambavyo akina mama wanafanyiwa ukatili, watoto, na wakati mwingine hata akina baba, maana tusizungumze tu habari ya akina mama na watoto, lakini hata akina baba wakati mwingine wamefanyiwa ukatili. Matukio ya namna hii yote tuyatolee taarifa, ili kama kuna hatua za kuchukua tuweze kuchukua. Pale ambapo tukio limetokea, tutoe taarifa kwa viongozi wanaohusika au mamlaka zinazohusika, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Lakini mwisho niwahakikishie tu ndugu zangu wa PWC kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano. Tutaendelea kuwapa ushirikiano kwa maana kwamba kwa kufanya haya wanayoyafanya wanatupunguzia sisi kama halmashauri mzigo wa kushughulika na mambo ambayo katika hali ya kawaida hawa wenzetu kwa maana watendaji wa paralegal wanaendelea kufanya katika ngazi ya chini.
Kwa majina naitwa Ngais Daniel, natokea kijiji cha Endonyamali, kata ya Sinya. Tunawashukuru sana shirika letu la PWC, maana elimu waliotupa imekuwa msaada mkubwa kwetu na kwa jamii inayotuzunguka. Tumeitembeza hiyo elimu na kweli kuanzia sasa tumeona mafanikio mengi sana. Maana ule ukatili ambao ulikuwa wakifanyiwa jamii nzima kwa ujumla, sasa hivi wamepata elimu na kufumbuka na kuelewa kwamba kuna vitu au haki zao wanazonyimwa ambazo ni haki stahiki kwao. Pikipiki hizi zitatoa msaada na kuokoa muda kuliko kuchukua ule muda mkubwa kuondoka na miguu. Tutapata wepesi sana na kuokoa muda kuwahi eneo husika ili kumsaidia mlengwa.
Kwa majina naitwa Konongo Milubo kutoka Matale A, ni paralegal. Kwanza tunafanya huko vijijini kazi ngumu ambayo pia ina changamoto. Lakini kwa sasa hivi Tutajaribu kufanya kazi kwa uaminifu, kwa sababu kule vijijini tutajaribu kufanya na kufuatilia jinsi ya unyanyasaji wa mama na mtoto, hasa ndio anayeathirika kule vijijini. Kwa sasa kwa kupata hizi vyombo, tutajaribu kufuatilia mabaraza na kutoa elimu na kufanya kazi nzima.
Wilaya ya Longido inatajwa kuwa na vijiji 49, huku pikipiki zilizogawiwa leo katika wilaya hii ni pikipiki 4 tu. Vijiji hivyo vinaelezwa kuwa mbalimbali zaidi, hivyo kuna haja ya wadau wengine wa maendeleo kuweza kuchangia msaada mwingine ambao utakwenda kutatua changamoto hii ya ukatili wa kijinsia. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.